Sasa ikabidi kwanza nisogee karibu niangalie huyu ni nani. Nikafanikiwa kukutana na binti ambayo kidogo sura yake ilikuwa sio ngeni kwangu mimi. Nikatahamaki sana.
Mtazamaji wa Uhondo TV, ilipo tupo na lolote linalotokea popote, nasi tupo na hapa ni ndani ya jiji la Dodoma. Tupo katika eneo la Makulu, mahali ambapo upo msiba wa Dominic ambaye ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na kupelekea kifo chake hapo siku ya kuamkia tarehe 21 mwezi wa 7 2022. Na Dominic hakuwa peke yake, alikuwa na mtu ambaye anahisiwa kuwa alikuwa ni mpenzi wake ambaye jina lake linafahamika kwa jina la Esther, ambaye alikuwa akisoma chuo cha UDOM lakini ni mkazi wa Tabora kwa hivi sasa, na alikuwa amekuja kwa ajili ya mambo mbalimbali hapa jijini Dodoma. Tumefika hapa nyumbani kwa Dominic ambapo upo msiba sasa, na taratibu nyingine zilikuwa zinaendelea kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Tupo tuweze kujuza vitu mbalimbali ambavyo vinatokea, tuweze kufanya mazungumzo na familia na watu mbalimbali ambao wapo hapa, tuweze kujua chochote kile ambacho kipo juu ya taarifa hizi na tukio hili ambalo limeweza kutokea, lakini pia tujue taratibu za mazishi kwa ujumla, ili nasi tuweze kujuza kufikishia taarifa popote pale ambapo upo. Endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV. Ni wakati sasa wa kwenda kufanya mazungumzo na watu mbalimbali ambao tutakwenda kuzungumza nao hapa.
Kwa majina naitwa Frank Kigula.
Ni nani yake na marehemu?
Mimi marehemu ni kakaangu Dominic ambaye anaitwa Dominic Kigula.
Sawa. Namna ambavyo tukio lilitokea, ulipata taarifa ukiwa wapi, na tueleze hali nzima ambavyo ilikuwa mpaka kwenda kushuhudia tukio hilo.
Ilikuwa majira ya saa 11 asubuhi. Ilikuwa saa 11:30 mimi nimepigiwa simu na dada mmoja anaitwa Vicky ambaye alikuwa ni mpangaji mwenzake. Alinipigia simu akaniambia, Frank, naomba uje kwangu. Nikamuuliza kwa sababu namba sikuwa naye, ibidi nimuulize naongea na nani. Akaniambia naongea na Vicky. Nikamwambia okay, nakuja. Kweli sikupoteza hata muda. Nikaa nimefika kwa sababu tunakaa na kaka hatuko mbali sana. Nikaa nimefika. Nilipofika pale yeye nikaa nimemkuta nje. Moja kwa moja ikabidi mimi niingie ndani. Nilipoingia sebuleni tu nikakutana na mwili wa kike. Sasa ikabidi kwanza nisogee karibu niangalie huyu ni nani. Nikafanikiwa kukutana na binti ambayo kidogo sura yake ilikuwa sio ngeni kwangu mimi. Nikatahamaki sana, kwa ikafanya kwamba nikalia sana kwa muda. Baada hapo kuna akili ikaja tu ikaniambia kwamba basi nimtafute kaka, kaka yuko wapi, kama hii picha namna hii imetokea, yeye kakangu atakuwa katika hali gani. Sasa nilipotaka kuingia kule nikaa nazuiliwa sana, nilizuiliwa sana tu kwamba bana hutaki kuingia huko, hutaki kuingia huko. Lakini nilitumia nguvu na nikafanikiwa kuingia ndani. Nilipoingia kule ndani, mkono wangu wa kushoto nilipogeuka nikakuta kaka naye kadondoka chini, damu zimemwagika nyingi. Naye alikuwa kapigwa kisu cha mbavuni mkono wa kulia. Na sehemu ambayo alikuwa kailalia ndio sehemu ambapo alikuwa kakibana kile kidonda. Kwa sababu nilivyomwangalia vile nikaona anaweza kuongea kweli. Ikabidi kwa nimuite sana, kulia sana, lakini sikufanikiwa chochote kuongea naye wala kusikia lolote juu yake. Baada hapo ikabidi nitoke nje na kuanza kuwapigia ndugu jamaa na marafiki wa pale pale nyumbani. Kwa mazingira ndio yalikuwa kwa namna hiyo.
Labda umesikia chochote kuhusiana na namna ambavyo tukio lilitokea na mtu ambaye alifanya tukio hilo, labda kulikuwa na uhusiano wowote ama walikuwa wamekwaruzana ama ilikuwaje?
Hapana, sikuwahi kusikia chochote kinachohusiana na wale watu isipokuwa tu kwamba huyu dada yeye kwa mara ya kwanza yeye alikuwa ni mtu ambayo alikuwa na duka na alikuwa na duka karibu na ofisi yangu, lakini pia alikuwa karibu na ofisi ya jamaa, yani ambao ni Dominic kakangu, ambao ilikuwa yeye ni bodaboda na mdada alikuwa na duka la vinywaji pale, yani duka tu la mahitaji madogo madogo, mahitaji muhimu. Kwa hata ile ukaribu wao, mahusiano yao ya hapa na pale nilikuwa nayaona tu ni ya kawaida kama ni ya mteja na mnunuzi, lakini kwamba kwa shumu kama kuna chochote, hata huyu ambao labda anazaniwa labda inaweza kaa ifanyika iko kitu, bado sikuwahi kuonaga kama kuna shida au kuna tatizo lolote before.
Alikuwa ni mtu aina gani kaka yako?
Kakangu mimi ni mtu ambaye alikuwa yuko serious sana mambo yake, alikuwa hana mambo mengi. Hata kazi zake alikuwa anazifanya kazi kwa muda. Yeye ni bodaboda ambaye alikuwa anaifanya kazi kwa muda, saa 12 alikuwa akishamaliza kazi yake, na alikuwa haifanyi kazi kwa namna hiyo. Mtu smart, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ni kwa haraka haraka huwezi kumtafsiri. Sijui anaweza kana ugomvi na mtu, amegombana na mtu, amekwazana na mtu, iko kitu kwake hakijawahi kutokea.
Mara ya mwisho ilikuwa ni lini kukutana wewe na yeye?
Mimi bwana, kakangu kwanza alikuwa ni mweka hazina wangu. Mimi natarajia kufunga ndoa mwezi wa 9 tarehe 23. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida maana yake ni mtu ambaye tunakutana naye mara kwa mara, hasa katika kipindi cha kumpelekea mchango. Hiyo siku nikikumbuka mchana wake tu nilimkabidhi 120,000 ambayo ilikuwa ni ya mwanakamati, alikuwa kamaliza hela yake nampatia pesa yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye nakutana naye mara kwa mara tu.
Mara ya mwisho mlipokutana mliongea vitu gani labda?
Tunazungumzia sana sana kwa sababu kipindi ambacho tulikuwa tunaelekea hiki ni kipindi cha mambo ya harusi kama nilivyokuambia. Sana tulikuwa tunazungumzia swala la kushona suti sare, na yeye alikuwa kaidi vingi sana kutoka kwangu. Yaani sijui nikwambieje, ni mtihani mkubwa tu. Asante sana.
Sawa. Wakati tukio limetokea na baada ya tukio kutokea, nataka nijue labda wakati huo ulipiga simu kwa mtu mwingine na kuweza kumjulisha kwamba kuna tukio ambalo limetokea baada ya wewe kutulia ukiwa katika eneo lile?
Yeah, nilimpigia kwanza kakaangu ambao anaitwa Dominic anaitwa Obadia Kigula ambaye huwa anaishi Morogoro. Baada hapo nikampigia babangu mkubwa anaitwa Steven Anthony Ngogo. Nikapiga ndugu na jamaa wa karibu karibu, nilimpigia Makdika mzee wangu, jirani yangu, nao pia wakawa wamefika. Lakini ile taarifa ni kwa sababu na mtu ambaye anajulikana sana, kadri nilivyokuwa nafanya mawasiliano watu walikuwa wanazidi kuongezeka. Kwa ghafla tu watu walikuwa wako wengi. Baada hapo kumbe hata yule dada ambao alikuwa kanipigia alishawapigia na maaskari, kwa wakawa wamekuja na kufanya taratibu zao.
Ukiwa kama sehemu ya wanafamilia, labda unaomba nini kwa serikali na vyombo vya usalama kwa ujumla?
Kwanza kwa upande wangu mimi, pia mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini mimi mwenyekiti wa tawi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi niombe serikali yangu wakomeshe hii tabia, tena kwa upande wetu, kwa mtaa wetu wa Makulu au kata yetu ya Makulu, matukio ya namna hiyo yamekuwa mengi. Kwa hiyo tunaombe serikali ichukue hatua thabiti sana juu ya haya mambo, kwa sababu imekuwa inahatarisha maisha ya watu, amani imekuwa kama ni changamoto sana. Kwa hiyo tuombe sana serikali itutafutie hata kituo cha polisi cha haraka, lakini pia hata kama ukituwekea kituo cha afya, maanake kama ingekuwa tumewahi kufika na huyu mtu labda ingekuwezekanika, basi tungefikisha hata hospitali hapo, lakini
Wakati wewe unafika ulimkuta bado akiwa hajakata roho?
hapana. Lakini sasa kitaalamu kwamba mimi nisingeweza kugundua kwa haraka, kwa sababu tukio likishafanyika la namna hiyo unaogopa. Unaweza kamshika kesho akaja kwambia sijui mara kuna fingerprint sijui kuna nini, lazima uogope. Lakini daktari angekuwepo karibu, manake kulikuwa kuna uwezo wa kumuita haraka, bwana naomba niangalizie huyu mtu hali yake iko vipi, wao wanajua taratibu zao. Lakini wote tulifika hatua tunashangaa. Kwa hiyo inawezekanika labda marehemu alikuwa ni mtu wa kufa saa 4 saa 5, lakini kutokana na ule muda ambao tunamshangaa, hatuelewi, hatujui vipimo. Kwa hiyo vitu serikali yangu mimi naiomba sana